Bwana asifiwe, ndugu katika Kristo, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo ulimwenguni kote. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali hiki alichonipa siku ya leo tupate kufikisha kila ambacho Mungu amekusudia kiweze kukufikia mpendwa siku ya leo. Ninaomba kabla ya kuendelea nipate kukusihi ndugu katika Kristo, yeyote unayesikiliza ujumbe huu, ninaomba upate kusubscribe channel hii ya Towashi Musa, ulike na kucomment ili ipate kuwafikia watu wengi na wakapate kujengwa katika Kristo. Ninakuomba sana ndugu, usisahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Leo tutapata kujifunza au nitapata kuleta somo hili ambalo Bwana amelikusudia ili watu wa Mungu wakapate kujengwa na watu wakapate kufunguliwa fahamu zao. Inaitwa ibada ya wafu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna utaratibu ambao uko katika mataifa yetu haya ambao na katika koo zetu na familia zetu wa kuabudu na kuomba watu waliokufa. Je, kimapenzi ya Mungu hii ni sahihi kwa watu wa Mungu kufuata mila kama hizi? Au wewe mtu ambaye unaishi kwa mila kama hizi inakupendeza au unapata faida gani kupitia haya mambo unayoyafanya? Haleluya. Maana kile unachokifanya kwenda kwa babu yako, kwenda kwa ndugu yako, kwenda kuabudu, kwenda kuomba, hiyo ni ibada ya sanamu. Haleluya. Hiyo ni ibada, unafanya ibada kwa miungu. Umemfanya huyo mfu kuwa muungu kwako. Umemfanya marehemu, umemfanya babu yako, umemfanya mama yako, umemfanya baba yako kuwa mungu kwako. Unaondoka kutoka nyumbani, unaenda unabeba vitu kadha wa kadha ambavyo vinakusaidia kwenda kumaliza ibada yako, kisha unaenda kutambika huko na unasema eti Mungu anakusaidia, kwamba ulikuwa umeenda kusaidia wafu. Sasa leo tutaangalia kuhusu wafu. Haleluya. Je, mfu anaweza kuombewa au sisi tunaweza kumwomba mfu? Unaweza kumwomba mfu au mfu anaombewa? Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Tutaanza kufungua kitabu cha Zaburi ya 49 mstari wa 7. Tukasome neno la Mungu linasema nini. Haleluya. 49 mstari wa 7 Zaburi inasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia kwa ajili yake. Haleluya. Neno la Mungu katika Zaburi 49:7 inasema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia. Haleluya. Ukumbuke neno la Mungu limesema baada ya kufa ni hukumu. Kwa nini neno la Mungu linaposema baada ya kufa ni hukumu? Maana yake mtu akishakufa hana uwezo tena wa kujitetea, kurudisha au kubadilisha mambo kwenye maisha yake. Yale ambayo ameyaishi na yale ambayo ameyatenda, hayo ndiyo yatakuwa yamedhibitika katika hukumu yake. Haleluya. Kama yuko kwenye mangojeo ya kuzimu, basi atasubiria hukumu kwa yale aliyoyapanda na yale aliyoyavuna kupitia maisha yake. Haleluya. Na kama atakuwa kwenye mangojeo ya paradiso, haleluya, atakuwa anasubiri kuvuna yale aliyoyapanda. Haleluya. Maana mtu akishakufa hamna utaratibu wowote wa kujitetea wala hawezi kubadilisha jambo lolote kwenye maisha yake. Haleluya. Ndiyo maana neno la Mungu linasema hakuna awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia. Maana yake hauwezi ukatoa sadaka ili kumwombea ndugu yako aliyekufa awe asamehewe dhambi. Hakuna, haiwezekani. Hauwezi kutoa sadaka, hauwezi kuandaa misa, hauwezi kuandaa ibada ya marehemu eti unamwombea apate kusamehewa dhambi. Mungu hapokei fidia. Amesema neno la Mungu linasema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia. Haleluya. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia. Maana fidia ya nafsi zao ni gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Haleluya. Mstari wa 8 unasema fidia ya nafsi zao ni gharama, wala haina budi kuiacha hata milele. Mtu ambaye ameshindwa kulisikia neno angali yuko hai, akabadili njia zake na kumtumainia Mungu, akishakufa hakuna muda wa kujiuliza, hakuna maombi yanayoweza kubadilisha, maana fidia yake ni gharama, hakuna budi kuiacha hata milele. Haleluya. Hili ni neno la Mungu. Wanadamu, fungua vichwa vyenu mpate kushikia neno la Mungu. Ibada za wafu na kuombea wafu, hii ni ubatili na ni sanamu mbele za Mungu. Haleluya. Na ni ibada ya sanamu, unafanya machukizo. Haleluya. Kwa maana mtu anayeshindwa kuelewa, kama kuna mtu unataka atengeneze awe sawa na Mungu, mwambie sasa kuwa tengeneza na ugeuke, hiyo njia unayopita sio sahihi, maana mwisho wake utaishia jehanamu. Haleluya. Ukishindwa kusikia maneno ya watumishi sasa, hautaweza kubadilika baadaye, hautaweza kusalimika baadaye, kwa maana ukishakufa hakuna chochote cha kubadilishwa kwenye maisha yako. Ninakusihi mpendwa katika Kristo, unayesikia sauti hii, geuka sasa, utubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ambaye atakufanya uwe hai, ambaye atakufanya uishinde mauti, aliyeishinda mauti. Hatuabudu mtu aliyekufa. Haleluya. Tunamwabudu Kristo aliyeishinda mauti na akafufuka na sasa yuko hai. Ndiyo maana tunamwabudu yeye. Haleluya, ndugu katika Kristo. Usipite njia ambazo zitakufikisha sehemu ambayo utaanza kuhangaisha watu, utaanza kuweka watu kwenye majaribu, utaacha watu wanatenda dhambi kwa ajili yako. Tengeneza njia zako. Haleluya. Kumwabudu mtu, kumwombea mtu aliyekufa, kuabudu mtu aliyekufa, yote ni ubatili. Kama neno la Mungu linavyosema, hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake wala kumpa Mungu fidia. Sadaka unayotoa kwenye misa ya wafu, sadaka unayotoa kwenye ibada ya wafu, hiyo ni fidia. Unaweka fidia ndugu yako asamehewe makosa, lakini Mungu amesema hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Hakuna mtu awezaye kumkomboa ndugu yake. Haleluya. Hakuna. Maana gharama, fidia ya nafsi zao ni gharama. Ni gharama kubwa. Haina budi kuiacha mpaka milele. Haina budi kuiacha hadi milele. Neno la Mungu linasema. Haleluya. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Ninakusihi ndugu katika Kristo, tengeneza mapito yako. Tengeneza mapito yako. Hakuna nafasi ya kuombewa ukishakufa. Ukishakufa jarada limefungwa. Hao watakaojihangaisha kuanza kukuombea, utaacha wanatenda dhambi. Wewe utaenda jehanamu na wenyewe watakufuata jehanamu, kwa sababu wanaenda kinyume na neno la Mungu. Kama una nafasi ya kumwombea mtu, muombee angali yuko hai, abadilike matendo yake, aende sawa sawa na matendo ambayo yamekusudiwa na Bwana, atembee sawa sawa na mapenzi ya Kristo. Haleluya. Muombee sasa aache uzinzi. Ninakwambia wewe mama, ninakwambia wewe baba, ninakwambia wewe kijana, tembea kwenye njia inayokupasa kutembea sasa. Usisubiri kuombewa, maana baada ya kufa ni hukumu. Hakuna kitu cha kurekebishwa wala hakuna jambo linaloweza kurekebishwa wala kutengenezwa mtu akishakufa. Haleluya. Hapo unakaa kwenye magonjeo ya hukumu, eiza paradiso, eiza kuzimu. Haleluya. Unakaa kwenye mangojeo, yani wewe unasubiria hukumu, hakuna namna, yani unangojea tu siku ya mwisho ikifika, wewe jehanamu, wewe mbinguni. Haleluya. Kila mtu sawa sawa na matendo yake aliyoyatenda angali yuko hai. Badilisha mienendo yako, utembee katika njia ambazo ziko sahihi, njia ambazo zinampendeza Mungu sasa, ili ufanyike kuwa kiumbe kipya. Haleluya. Upate nafasi ya kuwa mlisi pamoja na watakatifu kwenye ulimwengu wa mbinguni. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10, Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanamke au binti yake katika moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala yeye wala mwenye kubashiri, wala msihili, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu amwombaye mfu. Haleluya! Hizi zote ni ibada za sanamu. Hizi zote ni ibada ambazo hazitakiwi. Huu ni uchawi, uganga, utambuzi, ibada za wafu. Neno la Mungu linasema asipatikane kwenu mtu hata mmoja ambaye anawaomba wafu, wala mtu amwombaye mfu. Haleluya! Ibada ya kumwomba mfu ni kinyume na mapenzi ya Mungu, maana unaabudu miungu usiyoijua, miungu ambayo haiwezi kukusaidia. Hizo ni mbinu za shetani kukutupa jehanamu. Hizo ni mbinu za shetani kuwa na uweze kuambatana naye kwenye moto wa milele. Badilisha njia zako, uache kupita kwenye njia ambazo hazimpendezi Mungu. Ibada za wafu hazitakiwi, mafundo na kila aina ya uganga na uchawi Mungu hautambui, hataki kupita hizo njia. Mtu wa Mungu, badilika na uache katika jina la Yesu Kristo. Kama unapita hizo njia, rekebisha njia hizo, maana mwisho wa siku zitakupeleka jehanamu. Haleluya! Mwisho wa siku zitakupeleka jehanamu. Hakuna mtu atakayesalimika anatenda haya mambo. Ibada, kutambua nyakati mbaya, eti nikaangalie si nini, ukaangalie wewe utaishia jehanamu, nakwambia. Kwa maana hakuna mtu anayefanya mambo haya na akafika kwenye ulimwengu, akafika mbinguni. Huyo hatima yake ni motoni. Haleluya! Maana hizi ni ibada za shetani, hizi ni njia za shetani. Njia inayoenda mbinguni ni nyembamba na imesonga, mtu wa Mungu. Rekebisha njia zako, upite kwenye njia ambazo ziko sahihi. Rekebisha, tubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, umrudie Kristo, maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Haleluya, yuko malangoni. Siku yoyote ile unasikia au unaona watu wanapotea kwa sababu tayari unyakuo ulishakwisha kutokea. Maana neno la Mungu linasema atakuja kama mwizi, naye atachukua walio wake. Watakuta shambani moja, atakuta shambani mko wawili, atachukua moja, nyumbani mtakuwa watatu, utabaki peke yako. Haleluya! Na hapo ndipo kusaga meno kutatokea, kujuta na kusaga meno kutatokea, kwa maana kunao watu wengi wameshupaza shingo, wanajua kuwa dunia haina mwisho, dunia haina mwenyewe, ni kama walijiumba wao, ni kama walitokea tokea tu. Lakini nakwambia, tengeneza njia zako. Mungu anakuita sasa, Mungu anakupenda, Mungu anataka utengeneze. Geuka leo, haleluya, umrudie Mungu wako, kwa maana njia ya upotovuni ni pana sana, na wengi wanaiendea kwa mambo ya kimwili, kwa sababu wanaendeshwa na tamaa za maisha, wanaendeshwa na tamaa za fedha, tamaa za kimwili zinawaendesha, zinawatoa kwenye misingi ya Kristo. Lakini nakwambia ndugu, hata kama ukipitia tabu, lakini ni kwa kitambo tu. Kristo anakuja, atakuokoa nawe utapata raha ya milele. Geuka leo, umtumainie Mungu, maana utapata yaliyo mema zaidi. Haleluya. Haleluya, ndugu katika Kristo. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu linaendelea linasema katika mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha haleluya. Haleluya. Mtu atendaye mambo kama haya, ibada za wafu, uchawi, kupiga mafundo, kuroga, kufanya nini, haya maibada yote ambayo hayampendezi Mungu. Mungu anasema kuwa mtu yoyote atendaye mambo kama hayo ni machukizo mbele zake. Haleluya.
Geuka leo, usifanye machukizo mbele za Muumba aliyekuumba wewe, aliyeumba mbingu na nchi. Unayetazama anga unaona vitu vya ajabu. Ni yeye Bwana aliyevitengeneza hivyo vitu akaviumba. Nawe anakuita sasa ugeuke, utoke kwenye njia zako za upotovuni. Wewe mchawi, wewe mganga, wewe mpandisha mapepo, geuka leo ukabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, na kisha utembee kwenye njia ambayo itakupeleka kwenye uzima wa milele. Haleluya. Tumetumwa kuwafanya watu mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo. Kila mmoja apate kuokoka na kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo apate kuokolewa. Haleluya. Kila atakayekiri, kila atakayemkiri Kristo, kila atakayemkiri Kristo ataokolewa. Haleluya. Bwana niwezeshe. Haleluya. Fungua kitabu cha Yohana 11 mstari wa 25. Haleluya. Yohana 11 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi hata kufa kabisa, hata kufa. Ajapokufa atakuwa anaishi naye. Haleluya. Yesu Kristo ndiyo ufufuo na uzima wa milele. Kila amwaminiaye ajapokufa ataishi. Haleluya. Ukimwamini Kristo, maana yeye ndiyo ufufuo, yeye ndiye uzima wa milele. Ukimwamini Kristo, hajapokuwa utakufa lakini utaishi. Haleluya. Japokuwa utakufa lakini utaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Haleluya. Haleluya. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Hata kufa kabisa hata milele. Maana hata ukipata umauti wa mwili huu, mwili huu ukirudi mavumbini, maana huu mwili umetoka mavumbini na utarudi mavumbini. Haleluya. Lakini wewe utaishi milele, maana yake hautaenda kwenye ile mauti ya pili ambaye ni moto wa jehanamu. Maana maandiko anasema kuzimu na jeshi lake litatupwa jehanamu. Haleluya. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Ukifa ile mauti ya kwanza, ukiwa unampendeza Kristo, inamaanisha utaishi milele. Haleluya. Utavalishwa mwili mpya na wewe utadhihirika kwa muumba wako, na Mungu atakuwa na wewe kwenye ufalme wake. Lakini ukiishi matendo ambayo hayampendezi Mungu, haleluya, hatima yako ni jehanamu. Haleluya. Hatima yako ni jehanamu. Ndiyo neno la Mungu linasema, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Haleluya. Wewe Mkristo unayesikia sauti hii, unasadiki kuwa ujapokuwa utakufa lakini utaishi milele? Maana hilo ndo kusudi la sisi tunaenda kusali. Hilo ndo kusudi la watu kumwamini Kristo. Hilo ndo kusudi la watu kwenda makanisani, kwenda kuabudu, kwa sababu wanalo tumaini la ufufuo na uzima wa milele kwenye maisha yao. Haleluya. Mtu ambaye hana tumaini la ufufuo na uzima wa milele hauwezi kumwona kanisani, kwa sababu tayari amefungwa maarifa na hajui maisha yake, hajui aendako wala hajui atokako. Maana mtu anayejua aendako, anayejua atokako, huyo mtu atachunga njia zake, huyo mtu atayaishi mapenzi ya Mungu ili hatimaye arudi alikotoka akaishi kwenye ufalme wa Mungu, pasipo kuishia kwenye ziwa la moto ambalo unateketea milele. Haleluya. Mpendwa katika Kristo, ninakusihi, ninatoa wito huu popote pale ulipo, upate kumkiri Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utubu na ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo, na Bwana atakufanya kuwa hai milele. Haleluya. Hata kama wewe ni mganga, hata kama ni mchawi, acha uchawi, utubu kwa jina la Yesu Kristo, maana uchawi wako hauwezi kukusaidia, uganga wako hauwezi kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wamekuwa wakijidanganya mambo mengi sana, uvumi mwingi, wanasema wanalindwa na mababu.
Lakini ukifuatilia kwa undani, huyo mtu unaweza kukuta amefungwa ufahamu, amefungwa elimu. Eti mababu hawataki usome, mababu wanataka uwe mganga tu, mababu wanataka tu ufanye mambo ya ajabu ajabu. Hao watu wanakutakia mema. Hicho ni kikosi cha shetani wewe kukuvuta na kukudumbukiza kuzimu. Haleluya! Maana babu yako aliyekufa hawezi kuwa hai kuja kukusaidia chochote, mbali ni mapepo yamevaa nafsi hiyo ili kuja kukuvuta na wewe uwe sehemu ya walio kuzimu. Haleluya! Tumia maarifa uliopewa na Mungu, maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Muombe Bwana akupe maarifa ya kutambua. Neema ya Mungu ikujilie popote pale ulipo, upate kurudi kwenye njia ambayo inampendeza Mungu. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Ninakuomba na ninakupa wito huu, usishupaze shingo, usishupaze, usifanye moyo wako kuwa mgumu ukaangukia jehanamu. Muda ni sasa, tengeneza sasa. Haleluya, na Mungu atakubariki.